بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. فيقول فضيلة الشيخ إبراهيم المزروعي حفظه الله تعالى: نذكر أيضا بعض أحكام زيارة القبور. Pia tutataja baadhi ya hukumu za kutembelea makaburi. Wa hukmu ziyarati lilquburi mustahabbatun inda jamahiri alulama min as-salaf wal khalaf, na hukumu ya kuyatembelea makaburi ni jambo lenye kupendezeshwa mbele ya wengi katika maulama wa salaf na khalaf, waliopita na waliokuja baadaye. Bal naqala ba'dhu ahli alilmi alijma' ala istihbabiha, bali wamenakili baadhi ya wanavyuoni ijma' juu ya kupendezeshwa kwake jambo hilo, na wakategemea katika hilo hadithi zenye kujulikanwa za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Minha hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, anasema zara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume alilizuru qabra ummihi, kaburi la mama yake. Fabaka wa abka man hawlahu, Mtume akalia na akawaliza walio kando yake pembezoni mwake. Thumma qala, kisha akasema, istadhantu rabbi an azura qabraha faadhina li, nilimtaka ruhusa Mola wangu nilizuru kabri lake mama yangu, akaniruhusu Allah. Fastadhantuhu an astaghfira laha, kisha nikamuomba ruhusa nimtakie istighfar. Falam ya'dhan li, Allah kuniruhusu kumtakia istighfari nani? Mama yangu, kwa sababu hakuwa katika Uislamu, mama yake Mtume akufa katika Uislamu. Kisha Mtume akazungumza, wa huna mahallu shahid, fazuru alqubura fa innaha tudhakkiru al-akhirah, basi yatembeleeni, yafanyeni ziara makaburi kwa kuwa hayo yanakumbusha akhira. Hadha dalilun ala istihbabi ziyarati alqubur, hii ni dalili juu ya pendekezo la kuyazuru makaburi. Min fi'li nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka katika kitendo cha Mtume mwenyewe, wa min amrihi kama huwa dhahir, na kwa kutoka katika amri yake kama vile jambo lilivyokuwa wazi. Wa hakadha fi hadith, na hivyo hivyo katika hadithi mashhur ambayo ametaja Imam Muslim, Mtume aliposema kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha, nilikuwa nimekukatazeni kuyazuru makaburi, basi yazuruni hivi sasa. Hadha amru lilistihbab inda ahli alilmi, hii ni amri ya pendekezo kwa ahli alilmi. Fayustahabu ziyaratu alqubur, kwa hiyo panapendezeshwa kuyazuru makaburi. Anasema wa huna anqulu faida an Ibn al-Qayyim rahimahullah fi kitabihi Ighathat Lahfan, na hapa nanakili faida kwa kutoka kwenye kitabu cha Ighathat Lahfan cha Ibn al-Qayyim Allah mrehemu, anasema al-maqsudu min ziyarati al-qubur thalathat ashya, makusudio ya kufanya ziara ya kwenda makaburini ni vitu vitatu. Tadhakkuru al-akhirah, jambo la mwanzo ni mtu kukumbuka akhira, wal-i'tibar, na kuzingatia, waliti'adh, na kuwaidhika. Wakad ashara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila dhalika biqawlihi, Mtume ameashiria katika ile jambo la mwanzo kwa kauli yake, zuru al-qubura fa innaha tudhakkiru al-akhirah, yazuruni makaburi kwa kuwa hayo yanakumbusha akhira. Athani, jambo la pili, al-ihsanu ila al-mayyit, kumfanyia wema maiti. Al-ihsanu ila al-mayyit, kumfanyia wema maiti. Wa an la yatula ahduhu bihi fayahjurahu wa yatanasahu, na ili muda wake mtu usirefuke kwa ndugu yake huyo ambaye yuko katika maisha ya akhira ya kaburini, akawa ni sababu ya kumhama na kumsahau. Walihadha sharaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lizairina an yad'u li ahli al-qubur bil maghfira warahma wa su'al al-afiya. Kwa ajili hiyo Mtume akaweka sheria kwa wale wenye kuzuru makaburi kuwaombea walioko makaburini msamaha na rahma na kuombea al-afia. Athalith, jambo la tatu, min al-maqsud min ziyarati al-qubur, katika malengo na makusudio ya kuzuru makaburi, ihsanu az-zairi ila nafsihi ittiba'i sunnah walwuquf inda ma shar'ahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, ni kujifanyia wema yule mwenye kuzuru, mwenye kulitembelea lile kaburi mwenyewe katika nafsi yake, Kwa kule kuifuata sunna ya Mtume na kusimama katika yale ambayo Mtume kaikia sheria. Fayuhsinu ila nafsihi wa ila almazur, kwa hiyo akawa anaifanyia wema nafsi yake na yule ambaye anamtembelea. Idhan dhakara maqasid az-ziyarata lilqubur, kwa ajili hiyo Sheikh ametaja makusudio ya kutembelea makaburi. Tadhakuru al-akhirah, ni kukumbuka akhira. Al-ihsanu ila al-mayyit, kumfanyia wema maiti. Ihsanu az-zair ila nafsihi, tibai sunna, wa kufata sunna mtu yule ambaye anaizuru kaburi hilo, kwa hiyo kuifanyia wema nafsi yake yeye mwenyewe. Masala fima sabaqa ziyaratu rijal, hapa kuna masala katika kile kilichotangulia katika jambo la kuzuru wanaume makaburi. Mustahabba kama dallat ala dhalika aladilla, wanaume kwenda kuyazuru makaburi ni jambo lenye kusuniwa kama ilivyojulishwa juu yake na dalili. Nati limasalati ziyarati an-nisa lilmaqabir, hivi tunakuja sasa hivi katika masala ya wanawake kuyatembelea makaburi. Tuzungumzie masala ya wanawake kuyatembelea makaburi. Yambaghi an yu'lama awalan anna al-ulama lam yakhtalifu fi anna al-mar'ata idha 'alimat min nafsiha annaha idha zarat al-maqbara dhahara minha ma la yajuz min qawlin au 'amal. Anasema hawakutofautiana maulama, inapaswa kueleweka kwamba maulama hawakutofautiana kwa yule mwanamke ambaye anajua katika nafsi yake kwamba yeye atapoyazuru makaburi patadhihiri kwake mambo ambayo hayajuzu katika kauli au kitendo, fa innahu la tajuzu laha ziyara. Hakuna ikhtilaf kwamba mwanamke huyu haifai kwake yeye kuyazuru makaburi. Mathalan tadhhab ila almaqbara tajdid alhuzn walbuka, na mwingine anakuta mtu anakwenda mwanamke makaburini kwa ajili ya kuirenew, kuifanya mpya ile huzuni yake, anamwaza mama yake, anaona hapa ili nimlilie mama vizuri, nenda katika lile kaburi lake. Walbuka, na kulia, wanadbi waniyaha wasiyah, na kuomboleza na kupiga mayowe. Fauna la yajuzu laha biittifaqi alulama ziyaratu alqubur, katika hali hii haijuzu kwa makubaliano maulama wote kuzuru makaburi. Wahakadha idha kharajat bighairi idhni zawjiha, na hivyo hivyo pia akitoka pasi na idhni ya mumewe, au fi khurujiha tadhi'i li haqi zawjiha, au katika kule kutoka kwake ni kuinyongesha na kuipoteza haki ya mume wake, au yakunu fi khurujiha tabarruj au fitnatin laha, au iwe katika kule kutoka kwake kuna jambo la kujishibidua au kufitinika yeye mwanamke, au lighairiha, au kumfitinisha mtu mwingine, wa ifsad wa idhhar lilfawahish, na kufanya ufisadi na kudhihirisha machafu, au ittikhadhi alqubur majalisa linuzha, au kuyafanya makaburi ndio sehemu ya nuza, matembezi tu. Leo wameamua kutoka wakakosa foro wakaenda kwenye makaburi, watadhii alawqat, kupoteza nyakati, ونحو ذلك, mfano hayo. Fahadha la ahada min alulama yukhalifu fi man'ihi wa tahrimi, huyu hakuna yote katika maulama ambaye anayezuia, anayekhalif katika kumzuia na kumharamishia mwanamke wa namna hii au kuliharamisha jambo hili. Ama idha khalat az-ziyarat min hadhihi almunkarat wa min alfitnati faqad ikhtalafa alulama an thalathat aqwal. Ama ikiwa mwanamke kuzuru kwake haya makaburi utaepukana na maovu haya na fitna hizi, basi wanavyuoni wametofautiana katika hili ya masala haya mwanamke kutembea makaburini pakiwa hakuna mafsada, hakuna madhara katika misingi ya kisheria. Je, akiwa mwanamke ametekeleza yale yanayotakiwa kisheria, anaweza kuzuru makaburi kama vile wanaume au hawezi? Hapa kuna kauli tatu za maulama, na hizo ndizo ya kuziona katika maqta'i inayokuja. Nas'alullaha bimannihi wa karamihi an yahfadhana wa iyyakum wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.